Wametupeleka kule kwenye swala nzima la trafiki. Aidha tumeweza kuwa tukiingia moja kwa moja katika swala nzima la yaliyomo kule uhaibuni. Tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na baluni ile ambayo ilikuwa imeleta hali ya atiati kule kwa Joe Biden huko ni Marekani. Na mtazamaji, karibu sana katika awamu hii ya tatu, na unaona ni saa 2 na dakika 11, na bila shaka nilikuwa nimekueleza kwamba tutakuwa na mgeni kwenye studio zetu. Amewahi kuja hapa tena tukaangazia swala nzima la hatimiliki. Aidha ni jinsi gani ama ni swala lipi ambalo tunafaa kuwa tukiangazia, hususan ni kuhusiana na masuala nzima ya kampuni za shamba ambazo zimeweza kuwa zikiendelea kuwa nyingi sana, na hapo awali kuna swala ambalo lilikuwa limejitokeza. Hivyo basi leo surveyor anayefahamika kama Kigathi Kionywe nasi kwenye studio za Mzalendo. Mtazamaji, good morning. Andika ama zungumza nasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655 na pia pale kwa Mzalendo TV na pia pale kwa hashtag Mzalendo Breakfast. Taweza kuwa nikiangazia baadhi ya jumbe zako. Karibu sana mtazamaji, twende kwenye studio bar tumkaribishe mgeni wetu wa siku ya leo aweze kukusalimia na aidha aweze kuwa akijitambulisha. Karibu sana. Naam, karibu sana mgeni wetu.
Asante sana Bwana Martin kwa kunipatia fursa nyingine katika Mzalendo TV.
Naam, naam.
Kwa majina naitwa Kigathi Kionywe na mimi ni mkaaji wa Kikuyu. Nimetoka katika kitongoji chaitwa Kewa sublocation, Sigona Ward na Kikuyu constituency na Kiambu County. Na nashukuru sana kwa sababu ya kunipatia nafasi hii ama fursa hii ndio tuje mbele za watu wa Kenya tuwaelimishe juu ya mambo ya mashamba.
Bila shaka.
Nakumbuka wakati mwingine tuliongea mambo ya real estate. Sasa watu wamekuwa na maswali mingi kuhusu njia ya kugawa shamba ni gani, ni zipi, mpaka ufikie sasa kupata ile title deed ama hati miliki yako.
Naam, bila shaka.
Na itakuwa ni mada mzuri ya kuelimisha wananchi wa Kenya wasije wakapoteza fahamu wakaingia kwenye ama wakatokomea kwenye jopo za msalaba ama kaburi la kusahaulika. Asante sana, karibuni sana.
Naam, asante sana Bwana Savea. Na juzi wakati ambapo ulikuja hapa kuna maswali kadhaa ambayo alikuwa ameulizwa hatukuweza kuwa tukiyagusia, na pengine Bwana Stephen tunaweza kuwa tukianzia na swali hilo. Kuna swali ambalo lilikuwa nimeulizwa na Jacqueline Wenywa, na amesema kwamba anatazama hivi leo, hata amenikumbusha swali hilo. Alikuwa ameuliza, utajuaje kampuni ambayo pengine ni ya shamba na haijakuwa imesajilishwa, kabla hujaweza kuwa tukiingia moja kwa moja kwenye swala hili nzima la siku ya leo?
Makampuni ya shamba, nilisema ya kwamba kuna registration ya makampuni, na ukitaka kujua kama kampuni iko imesajiliwa ni utaenda katika eCitizen na uangalie, kwa sababu kuna ile certificate inaitwa CR12, na CR12 inapatia kibali kampuni kuwa imekuwa registered ama haijakuwa registered. Kwa hivyo ukiingia katika eCitizen na kama ni kampuni ya Hotstep Holdings Limited, unaandika Hotstep Holdings Limited, itakuambia mambo yake. Kuna ile inaitwa Articles of Association, itakuambia nani director wake, ametoka wapi na address zake ni gani. Kwa hivyo ni vizuri kutambua wale ambao, na nilisema mambo ya briefcase companies ambazo wanabeba kama briefcase. Mtu anakuambia tukutane pale katika uwanja wa Kasarani hapo, ama tukutane katika Kiambu, tukutane kwa barabara.
Naam.
Msikubali, jua mahali ambapo ofisi zao ziko, na halafu wauliza watu kama wanajua hii kampuni ni gani. Kama hivi ninapokuwa nikuja pande nilikuwa nauliza na Mzalendo iko wapi? Kuna watu nawajua sana. Ukiuliza nakwambia enda katika mlango fulani utapata Mzalendo.
Naam.
Ni vizuri kufanya hiyo mambo tulifanya inaitwa ujasusi, na ujue ya kwamba hiyo kampuni ni legit, si ndio hiyo?
Naam.
Naam, kumaanisha umesema kwamba ili mtu ajue kwamba kampuni ni kampuni halisi aende pale kwenye eCitizen website.
No. eCitizen, yeah.
Basi ni eCitizen peke yake ambapo unaweza kujua kwamba kampuni ni halisi.
Hapo tu.
Mhm.
Hapo.
Aha. Na hivyo basi kuna yule ambaye anauliza what is the process ya kuweza kupata hawa watu baada ya kuwapata kule kwenye eCitizen. Hivyo basi amewapata ndio ako katika website yao. Ataendelea vipi ili aweze pia kununua shamba na wale watu ambao wanauza shamba, wale watu halisi? Mhm.
Ukiingia katika eCitizen, kama ni kampuni ya Hotstep, labda umefanya Google na labda nimekuja hapa katika mitandao nikisema kwamba mimi ndiye manager ama ndiye director wa Hotstep Holdings Limited, kampuni ya kuuza mashamba.
Naam.
Kwa hivyo utaingia katika mitandao. Kwanza eCitizen unajua kama ni halisi. Ukijua hivyo sasa unaingia katika website zao ama Facebook. Kama sisi tuko na Facebook account yetu ya Hotstep Holdings Limited Facebook. Utaanza kutufuata sababu tunaambia watu namba zetu za simu, tunaelekeza katika headquarters zetu na kila mahali tuendapo.
Naam.
Alafu kuko na matestimonials, wale ambao wameshanunua mashamba kwetu wako kwenye mitandao yetu, wanakuambia tumeshanunua katika mahali fulani fulani na namba zao za simu ziko pale. Kwa hivyo unaweza kupigia hawa watu uulize kama hawa watu ni legit. Ukishajua hivyo basi mambo itakuwa swari, lakini usijiigize kwenye mambo ambayo hujui. Kama wewe hujui barabara, uliza mwenzako barabara ya kwenda Nairobi ni gani, si ndio hiyo? Kwa hivyo hizi kampuni ambazo ni watapeli wanajulikana vizuri sana.
Naam.
Hakuna kitu ambacho kizuri cha jitembeza, kibaya cha jiuza, si ndio hiyo?
Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Na bila shaka na Surveyor Kigathi, kwa sababu wewe tunakufahamu sana, ni surveyor mkubwa sana hapa nchini, na vile vile tumeweza kuwa tukifuatia baadhi ya masuala ambayo yameweza kuwa yakiendelezwa, kama jinsi ambavyo kuna swali ambalo limeulizwa hapa na Vincent Tubei amenieleza ya kwamba anatazama kutoka eneo la kule Cherugui.
Asante.
Sema kwamba good morning, nataka ulize surveyor kuhusiana kama kuna surveyor ambao amesema hapo ambao si hawajafikiana na swala nzima. Anasema kwamba hili ni swala ambalo limekuwa kwa wingi sana, hususan kwa wale ambao wananunua shamba kutoka maeneo yale ya kutoka kwao. Anasema kwamba kuna surveyor wengine wako pale, wengine hata pengine ako na bango fulani, anasema kwamba mimi ni surveyor so and so, lakini wakiweza kurudi kwenye pengine if they go back a few steps kuangazia kuhusiana na swala hili nzima, wanapata kwamba huyu surveyor hajafikia kiwango. Na je, sasa ukishikwa kama wewe ni surveyor ambaye anafanya hivi, serikali kuna jinsi ambavyo huwa inafanya, Bwana Kigathi?
Nilikuwa nimesema wakati mwingine hapa tuko na regulatory board yetu ambayo inaitwa ISK, ambayo sasa ni Institutional Surveyor of Kenya. Hao ndio wanaangazia, wanajua kama huyu surveyor ako register na hiyo board yetu. Na pia kuna board ya land surveyors, inafaa kuwa lazima uwe registered. Na nilisema hivi siku nyingine ambayo nilikuwa hapa, katika kila nyanja kunawezekana kuwa kuna daktari ambao ni feki, lakini alisomea hiyo daktari. Nikasema kuna manual act ambayo ni feki. Kuna dereva ambao hana license ya kuendesha hiyo gari. Kwa hivyo hii mambo iko kila mahali. Na ni vizuri watu wanapofanya jambo lolote vile kuhusiana na mashamba waangalie mtu gani anapatia kazi. Kwa sababu kuna watapeli wa kila aina nyingi kila mahali. Na ni vizuri watu wajibike, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kuna ile mahali unaweza pelekwa ushtakiwe kama kawaida, na hiyo sasa ni bodi ambayo itaamua vile itafanywa.
Na Bwana Kigathi, kwa sababu leo tunaangazia process of subdivision, ningependa utueleze, kuna mtazamaji ambaye anauliza what is the process of subdivision? Na kwanza utueleze ni jinsi gani ambao ama ni miradi ipi ambayo mnatumia ili kuweza kugawa shamba ama ardhi.
Na hili jambo limekuwa ni kizungumkuti kila mahali. Mambo ya shamba nilikwambia ni mambo very emotive.
Naam.
Lakini ni bayana kwamba kuna watu ambao ni waadilifu siku hizi katika nchi yetu ya Kenya. Kuna masurveyor wengi ambao wanatetea ya kwamba ni waaminifu. Na mambo ya kugawa mashamba inaanzia pale nyumbani, kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya, katika katiba yetu chapter 5 inaongea mambo ya land and environment.
Naam.
Hiyo ndio katiba. Na kuna aina tatu ya mashamba. Kuna ile inaitwa community land tenure, ile ni ile ambao akina Maasai walikuwa na hatimiliki moja ya community. Kuna ile tunaita public land ambayo imepewa watu wanaitwa NLC, National Land Commission, ina act on behalf of the county government.
Naam.
Naam.
Kuna mashamba yanaitwa private land, na tutaangazia sana sana mambo ya private land ambayo iko na kipengele cha 300 cap 300 na cap 299 inayosema ya kwamba inaweza kuwa na leasehold. Ile leasehold ni kusema ya kwamba hiyo shamba ambayo umepewa ni sio absolute, imepewa kama 99 years lease.
Ikiwa expired, unaenda unafanya renew. Kuna hii inaitwa obsolete ambayo ni indefinite, hii ya freehold. Ukiwa na shamba lako sasa, hiyo ni yako kabisa, hakuna mahali ya kulipia mambo hiyo ya kurenew. Na wakati mtu anaangazia mambo ya kufanya process ya subdivision ya mashamba, labda tuseme ni kama family, baba yako ako na eka kama 5, kwa sababu kama kwetu eka 5 tulipewa kama shamba ya eka 5, na hapa kuna vijana wangapi?
Naam.
Wawili na warembo wawili, na anataka kuwagawia kila mtu awe sehemu yake.
Naam.
Jambo la kwanza analofanya, kuna ile mchoro anaweza fanya inaitwa scheme plan, ramani mchoro. Mnakusanyika kwa nyumba yenu nyinyi mkiwa familia, baba anaita, naambia nataka kugawa shamba yangu.
Naam.
Anachora hiyo inaitwa ramani mchoro, scheme plan. Hapa ndipo tutatoa kaburi, hapo tutatoa barabara, huyu hapa ni eka 1, hapa ni nusu eka, hapa yani anachora hiyo mchoro yake. Alafu anaonyesha jamii yake, hivyo ndivyo tutafanya kazi yetu. Alafu anatembea kwenye surveyor, ofisi ya surveyor kama Kigali pale Kikuyu, anamwambia ningehitaji kufanya subdivision ya shamba yangu. Anamuita, wanafidiana, halafu anakuja siku ya kugawa shamba. Na ni vizuri kuinvolve watu wote ambao wanafanyiwa haki ya kugawa hiyo shamba, hata kama ni msichana ameolewa, kwa sababu katiba sasa siku hizi imewapatia kibali cha kupatiwa shamba.
Naam.
Wanakuja wote. Wakati wa kufanya survey, sisi tufanye survey usiku, tunataka kufanya survey ikiwa mchana peupe, ndio kama kuna mtu ako na swali atuulize hiyo swali siku hiyo na tumjibu. Tunagawa, alafu tunafanya kwamba kila mtu ako satisfied na mahali amefanyiwa, amegawiwa shamba yake. Kama kuna shida ama kuna mvurugano kidogo kidogo, tutajaribu kutatua ile shida. Kisa na maana, najua kwamba pasipo hiyo kutatua hiyo shida, hii jambo litaenda ita escalate liende mbali sana.
Naam.
Wanapokubaliana basi na amefanya search ya shamba, nikwambia kitambo ufanye survey hapa, unafanya search ya shamba kujua kama hiyo shamba iko na loan ama hiyo shamba iko na caveat ama hiyo iko na restriction ama hiyo shamba iko na what we call a caution. Na ukipata shamba iko sawa na haina mambo kama hayo, basi unaendelea kwa shamba. Sababu kama ni mambo ya restriction, imesemekana ya kwamba hawezi kawa shamba ambayo iko na shida. Kwa hivyo unagawa shamba, alafu unafanya huyo mzee abook kitu inaitwa land board for subdivision. Mnaenda katika bodi ya shamba ya kugawa shamba. Vitu vitatu vinapatikana pale. Kuna hii inaitwa spousal consent.
Mhm.
Sasa kama wewe Martin na mke wako, itabidi mke wako kuna mahali atasaini inaitwa spousal consent.
Naam. Mhm.
Kusema ya kwamba amekubaliana yale mzee amesema. Nilikwambia hapa sasa mabinti sasa mko na nafasi nzuri ya kusema hapana mambo kama haya mashamba. Kama mtoto mmoja amefinyiliwa, ukiwa mama tabia mzee, mimi sitasaini hii spousal consent kwa sababu naona kama mtoto wangu mmoja amefinyiliwa. Mnapo saini hiyo spousal consent, sasa mnapeleka hiyo request yenu kwa board. Na katika nchi yetu ya Kenya, board ya mashamba inakuwa kila mwezi katika sub county. Utakuta kama Kikuyu, kila mwezi, wiki ya kwanza, Thursday ya kwanza ya mwezi tutakuwa na board. Ukiingia kwetu Limuru, second board inakuwa Thursday ya pili. Kuna hiyo schedule hiyo. Mnaingia huko, alafu mnapatiwa kitu inaitwa consent to subdivide. Hapo surveyor anapata nafasi ya kusema amepatiwa kibali cha kwenda kugawa shamba.
Naam.
Ndio naenda kugawa shamba akiwa na hiyo consent subdivide. Akitoka hapo kuna ramani yetu tunachora inaitwa mutation form. Kama ni hii ya ka 300 freehold, tunachora kitu inaitwa michoro ya mutation. Hiyo mutation iliyochorwa inachorwa kulingana vile ulivyofanya kwa ground. Alafu hiyo michoro na vile vile kuna mahali unaenda katika county government, unapata kitu inaitwa PPA2. PPA2 ni Physical Planning Act 2. Umekuwa unajua katika hali ya kugawa mashamba ni lazima kuwe na approvals. Hawezi kugawa mashamba vile unavyodhani, lazima iambatane na mujibu wa sheria.
Naam.
Kama shamba inasemekana ya kwamba ni eka moja, tunatoa barabara ya mita ngapi? Mita 9. Na hapo nimeona watu wakileta shida kusema ya kwamba si hii ni private land yangu, hii ni shamba yangu, si nitoe kashamba barabara kidogo. Hapana, ni Lazima kuwe na kitu inaitwa planning. Na planning iko kwenye physical planning, sio kugawa shamba kiholela holela. Kuna ile minimum ya shamba anaweza kuwa nagawa, sio kusema anaweza gawa ile kadogo. Lazima uwe kama kwetu ni an eighth ndio the least you can subdivide. Wakipatia hiyo PPA2 kibali na hizo approvals na ile consent ya subdivision, ndio napeleka hizo katika ofisi yetu, headquarter yetu ya survey, ndio zipatiwe namba mpya, kwa sababu ile shamba ile title ilikuwa title kubwa na sasa imefanya mutate kidogo, kwa hivyo inapewa namba mpya, na hizo namba mpya zinaenda katika registration kwa halmashauri ya Wizara ya Ardhi, inapewa namba mpya na alafu inaingia katika ndani ya green card. Na nikwambia green card ni ile kitu ambayo inawekwa katika ndani ya halmashauri ya ardhi ambayo inakuonyesha kwamba uko na ardhi huko, ile kijitabu. Na hiyo kijitabu kama ilikuwa ni namba 13 na imefanywa subdivision, kwa hivyo ni kama kusema kwamba kuna new namba zingine zimetoka kutoka kwa ile mother title. Sasa itatoka green card kama tano, kama umegawa shamba mara tano, alafu unapewa title deeds za mwenyewe, the registered owner, zikiwa nne ama tano. Ukitoka hapo sasa, najua sasa wewe mwenyewe Martin umegawa shamba yako ikiwa mara tano.
Naam.
Title zako imeandikwa Martin, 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 zikiwa nambari mpya mpya, kwa sababu hiyo intention haikuwa ati zikae namna hiyo, ni kutransfer kwa watoto wako. Kwa hivyo utabook bodi ingine ambao sasa itaenda kutransferia wale watoto wako kulingana na ile namba ambayo umepatia. Alafu ukipewa namba zao ndio unaenda kulipia ushuru inaitwa 2% stamp duty fee. Na hiyo fidia unalipa katika mabenki, ndio inaingia kwenye KRA, alafu unalipewa title yako katika jina yako.
Naam, shukrani sana. Tunaye hapa Surveyor Steven Kigathi Kionywe, na bila shaka tunaangazia baadhi ya masuala tofauti tofauti kuhusiana na swala nzima la mikakati ipi ambayo wewe kama mtazamaji wa Mzalendo wa televisheni ya Mzalendo, unajua kuna wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa na hali ya hatihati sababu ya kuwa na kampuni za kulagailagai hapa na pale, na ndiposa tuko naye Surveyor hapa aweze kukuweka kwenye mwangaza usije ukapotea.
Naam.
Na mtazamaji, tukirejea katika awamu hiyo nyingine ya pili ya mwisho, tuko naye hapa Surveyor ataendelea kuzungumzia swala nzima la jinsi gani ambavyo utaweza kuwa ukijua pia cheti. Naona baadhi ya maswali yenu ambayo mnauliza kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655 na vile vile tuko mbashara pale Facebook, na maswali yenu yote nitaweza kuwa nikiangazia. Shukrani sana pia kwa wale wote ambao wanauliza maswali haya, tutaweza kuwa tukiyaangazia naye Surveyor Steven Kigathi Kionywe. Na mtazamaji, kwa tunasema kwamba tunakujuza na wewe unatumia ujuzi ambao tumeweza kuwa tukikupa hapa. Daisy, watazungumza nasi kupitia wapi?
Nazungumza nasi kupitia nambari zetu za rafa za 23655 na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Mzalendo TV. Usisite kutuma ujumbe wako.
Alright, asante sana. Bas, aliweza kukuingilia hapa basi ni jitu moja dedri zaidi. Jina lake hapa basi bila shaka paro kupenda ni Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme this time round amekuja akuwa amejihamu videdri zaidi. Mwanzo hapa ni kwa kijiji fulani, kijiji cha watu ambao walikuwa wameapa hawatawahi pokea simu kwa vyovyote vile.
Na hii ni Skiza Tune ambayo inajulikana kama vile Jean Claude Van Damme. Na kupata Jean Claude Van Damme kama Skiza Tune yako, basi ndugu brother wapenzi watazamaji, bonyeza star 811 star 68 hash na utapata Van Damme kama Skiza Tune yako. Barabara kabisa. Na kwa hivyo ndugu brother wapenzi watazamaji, chukua simu yako na kisha bonyeza star 811 star 68 hash na utapata Jean Claude Van Damme kama Skiza Tune yako, na ukifanya hivyo beshi, asante sana. Maridadi.
Uko hapo na umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, low libido, diabetes, infertility, UTI, asthma, kati ya mengine mengi. Sasa Kliniki ya Long Life Herbal Clinic wapo tayari kukupima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia, na pia wanakupa mawaidha kuhusu lishe bora, na zaidi, ikiwa meno yako imepoteza rangi yake nyeupe, wanakusafisha mpaka yarejeshe rangi yake nyeupe, na baada ya kusafishwa hautapata any sensitivity kamwe. Na kutokana na wingi wa wateja ambao wamekuwa wakifurahia huduma zetu, sasa tutakuwa tukikutembelea eneo la kwako kama ifuatavyo. Monday ni Nairobi Nyamakima Mololine House, second floor, room number 6. Tuesday ni Mombasa Sky Park Hotel, karibu na Posta. Wednesday ni Nakuru Pekas Lodge, opposite Top Market. Thursday ni Kisumu Fanana Hotel, karibu na Coast Bus Stage. Friday ni Eldoret Keringet Hotel. Na siku ya Saturday ni Nyahururu Moronje Hotel. Kwa maelezo zaidi piga 0721 997843, tena 0721 997843. Long Life Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya.
This February, there's more to love on Star Times.
For real?
Cartoon lovers.
I'm a cartoon?
More fun on the all-new Cartoon Channel. Sports lovers, who will be the season's Bundesliga champions? More reality on amazing new channels. Get the Aerial Classic Bouquet at 899 Kenya shillings. Movie lovers, enjoy unmissable movie action for the entire family, plus a new movie channel, Film Box. Drama lovers, get lost in the best telenovelas, Korean, Mexican, Filipino drama, and riveting local drama on Q on Rembo TV. Renew your subscription today. Dish Smart Bouquet at only 999 Kenya shillings. Watch anytime, anywhere on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life.
Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema.
Kwa maana utaishi kufikiria unapenda ama unapendwa, na utapata hapa basi haupendi wala haupendwi. Kisha na maana uliwacha wako mwenye hapa basi mlifaa kupendana akaenda. Mwanzo duniani unakuwa umetengenezwa mtu mmoja tu ambaye cha kikweli basi atakupenda mapenzi yake yote, na ukimwachilia aende, wale wengine wote ambao utaishi kupatana na wao, utapatana na watu ambao tu wanapenda kitu ambacho uko nacho. Kupata hii Never kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 848 hash na utaipata hapa basi. Kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 848 hash na utapata Never kama sikiza tuni yako. Barabara.
Naam, karibu sana mtazamaji. Good morning. Naona ni saa 2 na dakika 34. Kuna wale ambao bado najua sasa wanaendelea sasa kujiandaa kwenda kazini na kuna wengine wamekwisha fika kazini. Shukrani sana mtazamaji, tuko katika awamu ya tatu, kipengele cha mwisho. Tuko naye Savea Kigathi Kionywe ambaye anatuelezea kuhusiana na mikakati kabambe ya kufuatia hususan wakati ambapo tunanunua mashamba, na anatuelimisha zaidi. Hapo awali tumeangazia process ni gani unafaa kufuatia vizuri kuhusiana na swala hilo nzima. Maswali yenu ni mengi sana, nambari yetu ya rafa ni 23655, usije ukasita, tutaweza kuwa tukijibu swali hilo hapa hapa kwa sababu naye tuko naye hapa Surveyor ambaye ako na ufahamu zaidi kuhusiana na swala hili nzima. Daisy.
Na natarajia mpenzi mtazamaji unaelimika kuhusiana na swala hili nzima, maanake tumeelezwa jinsi ya kuweza kumiliki shamba, tutaweza kuelezwa jinsi ya kuweza kupata hati miliki kuhusiana na swala hili nzima.
Naam.
Hivyo basi usite kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za rafa za 23655 na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Mzalendo TV. Kabla tujaendelea Martin, na kuna wale ambao wametuma ujumbe wakiuliza maswali mbalimbali, na kuna yule ambaye anajulikana kama Charity anasema kwamba anatoka maeneo ya Kabete. Anauliza umuhimu upi wa kuwa na surveyor kabla ya kuweza kumiliki ardhi.
Naam.
Tueleze Bwana Steven.
Nafikiri hii ni swali nzuri ambayo ameuliza, umuhimu wa kuwa na surveyor kitambo ufanye mambo ya agreement ama kitambo ufanye kutafuta shamba.
Naam.
Nikwambie yule mtu ambaye ni wa hakika sana katika kutambua mahali shamba iko ni surveyor.
Naam.
Na muhimu namba moja kwamba kama wewe hujui jambo lolote, unamwendea daktari ama yule ambaye anajua haya maneno.
Naam.
Masurveyor wengi wanajua mahali mashamba ziko, na masurveyor wengi wanaweza kuambia hii title ni fake ama ni legit.
Naam.
Masurveyor wengi watakwambia huyu mtu ako serious na kuuza ama ako serious. Na nimeona jambo moja ambao ni baya sana. Watu wameanza kununua mashamba kupitia kwa mitandao. Hawezi kununua shamba kwa Facebook. Tunaangalia ukiwa Amerika unasema nataka hiyo shamba nimeona hapa na drop in. Nitaenda kununua hiyo shamba. Surveyor atakupeleka mahali shamba ipo. Atakuonyesha mahali beacon zipo.
Naam.
Atakuambia kama hii shamba iko na dispute ya boundary, na atakwambia hii shamba ni ya leasehold ama ni ya freehold. Hii shamba iko na kesi ama ina kesi. Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu wa kuwa na surveyor. Na watu wengi wamekuwa wakihepa hepa mambo ya surveyor sana. Unakuja kwamba anakuja kulia wenyewe.
Naam.
Majuto ni mjukuu. Anaanza kusema afadhali ama unakuta kwa mtu ashanunua shamba lake.
Naam.
Alafu kisha akipewa title deed anaambia surveyor, hebu nipeleke kwa hii shamba tuone kama imefika. Najua naweza kuuzia shamba ya 50 by 100 na hiyo haijafika, lakini kwa title deed imefika, lakini kwa ground haijafika. Ni vizuri kabla ya kununua hiyo shamba, ita surveyor. Enda na yeye kwa ground. Muonyeshe hii ndio shamba nimenunua. Akuangalie beacon kama hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni sawa. Kama hii shamba imefika amejafika, atakwambia maneno. Kwa hivyo ni muhimu kubwa kutambua surveyor kabla ya kufanya uamuzi wa kununua shamba. Na mambo mengi, there are so many benefits ambao surveyor huwa nayo.
Naam, shukran sana Bwana Steven. Na pia kuna swali lingine kabla hujafika kwenye process ambayo tunafaa kuifuatia wakati ambapo tunachukua hati miliki, na vile vile tutaweza kujibu maswali yenu yote pindi tutakapokuwa tukiendelea. Na kunaye hapa ambaye anafahamika kama Miriam, huyu ni wa kutoka Kimende, Kiambu.
Kimende nyumbani.
Ameuliza how do I get a surveyor? Nitafanyaje nipate surveyor? Manake amesema kwamba wacha ninukuu jinsi ambavyo amesema, how do I get a surveyor? Anasema kwamba wakati ambapo umeumwa na nyoka, ukiona kamba huwa unahisi msisimko. Sijui anamaanishaje. Miriam ana neno angetaka kutuambia. Naam.
Hiyo ni kama kusema ya kwamba kama ulikuwa umeolewa na ndoa yako ikavunjika, unaogopa kwenda kwa mtu mwingine. Kisa na maana ya kwamba nafikiri ya kwamba yule ambaye alikuwa amekuoa na alikuwa anakuchapa chapa kila asubuhi na usiku, utapata mwingine.
Naam.
Kila mahali ukienda upate kuna mtu mwovu, kando yako kuna mtu ambaye ni mzuri mwingine. Kwa hivyo asikate tamaa, kwa sababu hata yeye amesoma lesson mingi. Kama kuna mahali alienda akatapeliwa, amesoma lesson. Lakini mimi ambaye ametoka Kimende kuja katika ofisi yetu Kikuyu, nitakuhudumia nikiwa surveyor na nikiwa mitambo, nasema ya kwamba utasema katika Facebook nilifanyia kazi mzuri, kama nilifanyia kazi mbaya utasema.
Naam.
Kwa hivyo tuko sisi, tujitangaza.
Naam, bila shaka akiwa Kiambu huko ni karibu sana na Surveyor Steven.
Asante sana Miriam. Nyumbani.
Kwa hivyo basi wewe uko nyumbani, na hivyo basi pia hapo baadaye pengine Surveyor ataweza kuwa akipeana namba yake ili muweze kuwa mkimfikia moja kwa moja.
Naam.
Naam, Bwana Stephen, kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kuwa yakiendelea moja kwa moja na tumeweza kuwa tukiyaona hapo awali. Kabla hajaweza kuwa tukiliangazia swala hilo nzima, ni swala la jinsi ambavyo nitapata hatimiliki yangu. Siku hiyo nyingine uliweza kuwa ukiguza, lakini kwa sababu ya Beatrice ambaye anafahamika ni Beatrice Wanjiru kutoka kaunti ya Murang'a Makuyu, ni vizuri tuweze kuwa tukirudia swala hilo tena. Anauliza kwamba nitajuaje hatimiliki ni nzuri ama iko sawa? Anasema kwamba kwa sababu siku hizi kila kitu kina mfananisho, ndiposa tuweze kuwa tukiingia moja kwa moja sasa kwenye njia ambayo nitaifuatia mimi kama mnunuzi wa shamba wakati ambapo ninataka pengine kupata hatimiliki. Na je, ni muda upi pengine Bwana Surveyor unaweza kutueleza kuna muda maalum ambao mimi naweza kuwa nikipata title deed yangu, ama nikimaliza kulipa napewa title deed, ama kuna, unajua kuna wengine wanasema ngoja For 3 years ama 2 years tukupatie title deed. Naam.
Bwana Mati, kile kitu cha kunishangaza ni kwamba mabinti ndio wananunua mashamba. Nimeulizwa na kwa nini hao mabinti ndio wanauliza maswali, warembo ndio wanauliza maswali, makina mama ndio wananunua, kwani wazee wako wapi?
Naam. Naam.
Lakini ni kutangazia, najua mimi pia ni mhubiri.
Naam.
Kuna kile kitengo katika kitabu cha Proverb, Mithali 31 mkarasi wake 16.
Aha.
Inaangazia ni kama binti anaweza kusomea.
Daisy anaweza tusomea jamani.
Naweza tusomea tujasikia kwamba kuna vizuri kusema kwamba wamama ndio wanafaa kununua mashamba kibibilia.
Naam.
Biblia inasema kwamba she considereth a field and buyeth it, with the fruit of her hands she planted a vineyard.
Simasikia hiyo? Yeye ndiye anaamua nitanunua kipande gani cha shamba.
Aha. Naam.
Alafu ana consider na kupitia kazi ya mikono yake ananunua hiyo nini? Kwa hivyo wamama wale ambao kama huyo kutoka Murang'a, Beatrice, hata kampuni yangu wale ambao wamenunua mashamba ni warembo, kwa sababu ni Biblia imesema hivyo.
Beatrice.
Na wanakuwa katika hali ya unajua warembo ni lazima wahakikishe kile kitu ambacho wananunua. Tofauti ya wazee na wamama, wamama hawawezi wakatapeliwa namna hiyo. Wanaangalia vizuri, they are very careful when they come to buying and buying a property. Wanaangalia mzuri sana kama ni legit.
Naam.
Na ukitaka kujua title ambayo ni sawa sawa, nilikuwa nimesema hapa siku nyingine. Kwanza unapoenda katika agreement ya shamba, ushaenda umeshafika pale, umeona hii ndio radi ambayo unauziwa, hii ndio ardhi. Hatua ya pili kuchukua title deed ile ambayo ni original. Usikubali kupewa photocopy kama hujapata hiyo original, kwa sababu photocopy inaweza kuwa ilifanywa kitambo, hiyo original labda iko kwa benki ama iko kwa watu wale ambao wanachukua pesa, wale ambao wanachukua wanakupatia pesa, alafu wanakupatia, wanachukua title yao, wanapatia pesa, ama labda iko katika mahali pengine iko.
Naam.
Kwa hivyo ukipata hiyo title original, na kama unaishuku, nilikuwa nimesema ya kwamba ni lazima uangalie feature zake.
Auctioneers.
Kama ile pesa yetu ya Kenya, kuna mahali iko love kidogo, unasikia hiyo ni pesa ya Kenya. Unaangalia kama iko na stamp, muhuri ya yule ofisa ama registrar ambayo ilikuwa amepatia tengenesha. Alafu naangalia kama iko na seal. Seal ni very important. Ni lazima iwe na seal. Na kuna zingine ziko na madoadoa ya ndani ambazo naziangalia naona kuna madoadoa ya ndani. Na ukishakuwa hauja kuwa tayari, chukua title deed na mpaka land registry ambayo iko halmashauri ya ardhi ambayo iko karibu na headquarter. Unapatia hao registrar ama wakaguzi, wanakuambia kama hii ni legit ama si legit. Ndio hiyo.
Naam, kuna maswali mengi sana lakini hatutaweza kuwa tukiangazia hapo baadaye. Nimeona Maureen wa Kianda anasema kwamba kutoka Nyandarua anauliza swala nzima la kuhusiana na swala la leasehold ni nini, na amesema kwamba tofauti yake na freehold.
Naam.
Tuko na surveyor hapa atatuelezea.
Yeah.
Hata unaweza kutuelezea hivi kabla hujaingia kwenye process sasa ya kuangazia swala nzima la hati miliki.
Nimesema hii mambo ya leasehold ni mashamba ambayo umepewa kwa muda na kitambo, na inapatiwa watu ambao sio watu wa citizen wa Kenya sana sana, na ilikuwa 99 kama ile ya Daramea ilikuwa imewekwa 99 999 years, kwa sababu hao ambao sio watu wa Kenya hawakubaliki na sheria kuwa kuchukua hatimiliki ambao ni ya freehold. Kwa hivyo ikifika kama siku hizi inakuwa 99 years, ikifika 99 years unafanyiwa renewal ya hiyo title deed yako.
Naam.
Lakini hii ambayo ni ya freehold, hii ni absolute. Hii ni yako, it is indefinite, haikuwa na nafasi ya kwenda kufanya any expiring, si kama license.
Naam.
Unajua license ya gari ikifika mwaka mmoja miaka tatu ambayo imewekwa umepatia expiring period, unaenda na renew, ama hii mambo ya certificate ya mashamba. Lakini hii hakuna mambo ya kurenew, iko indefinite, ni yako. Hiyo ndio tofauti. Lakini unakuta unalipia kitu inaitwa kama ile ya leasehold, unalipia ushuru ama fidia ama kodi Ya inaitwa land rates ama pengine na land rents.
Mhm.
Unalipa katika halmashauri ya ardhi unalipa land rates, na katika county government unalipa land rates, na inakuwa katika kila mwaka.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti yake.
Mhm.
Yeah.
Bwana Steve, nimezungumza kuhusu dispute ya boundary. Nimezungumza ukisema kwamba kuna wale ambao labda wakaweza kulaghaiwa. Uweze kutueleza labda kwa katika zile umuhimu wa surveyor, kusema kwamba mnasaidia watu waweze kujiepusha na masuala ya kulaghaiwa pale ambapo wanafanya ununuzi wa shamba. Hivyo basi kuna wale ambao labda wamedanganywa wakanunua shamba, lakini sasa kuna pale wamepatana na dispute ya boundary.
Naam.
Je, mnawasaidia pia ili waweze kupata compensation au vipi?
Sio compensation per se, lakini dispute ya boundary ni ya kitambo.
Mhm. Mm.
Hata nakumbuka ya kwamba kulikuwa na dispute ya boundary ya Kenya na Uganda pale Migingo huko 204, na serikali ya Kenya ikapata nafasi ya 206 ya kuwa na joint survey, masurveyor wa Kenya na masurveyor wa Uganda.
Mhm. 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 Naam.
Ilikuwa dispute ya kitambo na ikakubalika ya kwamba Migingo ilikuwa katika Kenya 520 meters, na hiyo dispute bado ilikuwa hapo.
Mhm.
Nakumbuka kuna hiyo dispute ya Somali na Kenya, ile mpaka ya Somali na Kenya ambayo ilikuwa imeingia katika ICJ, International Court of Justice, na ikabainiwa ya kwamba Kenya ilikuwa imeingia kwa Somalia.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa dispute haijaanzia hapo. Dispute ya mashamba iko kila mahali, hata kwetu.
Mhm.
Hata mahali tumeweka sasa hapa, unaweza kukuta kwamba hii fence ambayo tumeweka hapa imeingia kwa mwenyewe. Wale ambao watatatua hizo dispute sio mtu mwingine, surveyor.
Mhm.
Huyo ndiye atakuja na ile ramani, ile michoro, na atakwambia shamba yako imefika hapa na shamba ya mwenzako imefika hapa.
Mhm.
Kupitia ujuzi na sayansi yake ama ile amesomea, atakwambia shamba imefika hapa.
Naam.
Mhm.
Na kama sasa hivi nikitoka mnada dispute, ile kitu na involve ni chief.
Naam.
Lazima watu wawili waite chief, na watu wote wawili, shamba hili na shamba hili lingine, wakubaliane ya kwamba atakuwa mahali pale,
Mhm.
Naam.
Mhm.
surveyor akiwa pale. Asipotosheka kama chifu yuko pale. Unajua hata ukiwa kesi inatoka katika low court inaingia katika high court, isipokuwa mzuri inaingia mpaka Supreme Court.
Naam.
Kuna hilo mkakati.
Hiyo ndio mikakati. Ukitoka katika hii mambo ya arbitration ya chief, una nafasi nyingine ya kwenda katika mahali pengine.
Naam.
Unaenda kwa registrar, unatopeleka hiyo malalamishi yako, unapewa date ya registrar na surveyor wa serikali, watakuja wahakikisha kwamba ile surveyor ya kwanza vile alifanya ndivyo amefanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kulikuwa na surveyor alikuwa amekula mrua kidogo, itajulikana. Lakini siku hizi wa surveyor wengi ni waadilifu. Utapata kwamba anajua kama mchoro imesema ni 10 meters, hii haiwezi ukabadilika.
Mhm.
Kwa hivyo tunaangalia sana vile ilikuwa imechorwa na tunahakikisha kwamba sheria haitatupata kwenye mikono yetu.
Mhm.
Kwa hivyo hivyo ndio tunafanya. Na surveyor ni mtu wa maana sana, ndio ana solve hiyo dispute. Maana ndiye amesomea hiyo kitu.
Naam.
Mhm. Na pia aliweza kuzungumzia swala la ushuru akisema kwamba lazima mtu atalipa ushuru pale ambapo kuna ununuzi wa shamba.
Bila shaka.
Kutokana na masuala mbalimbali yaliyotokea nchini, tunaona kwamba Rais William Ruto pia aliweza kuzungumzia swala hilo nzima la kila mtu aweze kulipa ushuru katika serikali yake ya hivi sasa. Tueleze kuhusiana na swala hili, ushuru ambayo mtu analipa pale ambapo anafanya ununuzi wa shamba ni asilimia ngapi?
Aidha.
Kwa mujibu wa sheria katika katiba yetu ya 469, chapter 469 ndio inaangazia mambo ya kulipa ushuru.
Naam. Mhm.
Na katika kila mahali ni lazima watu walipe ushuru. Nimesikia wanasiasa wakisema namna hii, na ni vizuri tuangalie hata article 27 ambao kila mtu amepewa freedom na protection, sio kusema watu wengine walipe wengine wasilipe.
Mhm. Naam.
Katika nyanja hii ya mashamba kuna kitu inaitwa iTax. iTax ndio inaitwa income tax na inalipwa na kila mtu, iwe real estate ama ni mambo ya abroad na premiums, ni lazima walipe hiyo iTax.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu imekuwa introduced juzi 2022, Commerce Act, ambayo inasema mambo ya hii capital gain.
Naam.
Capital gain ndio inalipwa wakati mtu amepata faida, na saa hii iko 15%. Juzi ilikuwa 5%, lakini imeongezwa imekuwa 15%. Na capital gain inamaanisha kwamba kama umenunua shamba lako juzi ama last year, tuseme umenunua shamba milioni 1, alafu ukauza hiyo shamba 1.2 million.
Mhm.
Sasa hii 200 utalipia hiyo kodi.
Naam.
Na utalipa 15%. Kusema ya kwamba utalipa kama 30,000. 70,000 ndio itakuwa yako. Na ushuru wote unalipa. Kwa sababu serikali hiyo Commerce Act ya 20 imepatia ama 469 na 470, chapter 469, chapter 470, serikali imepatia nguvu KRA kuchukulia serikali kodi ya serikali, ushuru, sio wanasiasa.
Aha, naam.
Ni KRA imepewa hiyo nafasi.
Naam, bila shaka kuna tutaweza kuwa tukitamatisha, maanake naona muda wetu umetupa kisogo uweze kutuelezea tukimalizia tu ni njia mikakati ipi kwa haraka tu kabla hujaweza kuwa tukiingia kwenye nambari zako za simu, utueleze ni mikakati upi mimi nitautumia wakati ambapo ninataka kujua ama kuchukua ile hati miliki.
Hatua ambayo unachukua kuchukua hati miliki ambayo ni transfer, ni kama ni ya kampuni kama ya Hotstep Holdings Limited, title zetu ziko tayari ama kampuni nyingine ziko tayari. Kwa hivyo kile unachohitaji kufanya ni kwenda katika halmashauri ya ardhi na kufanya search. Siku hizi wakati mwingine inafanywa kwa online, lakini zile za kama pande ya kaunti ya Kiambu lazima ufike huko upeane copy ya title deed na upeane PIN namba yako na vile vile peane copy yako ya ID, ufanye search. Na search inakaa kama siku 3 inapotoka. Ikitoka ione search ni mzuri na haina maovu ya ama restriction ama caveat.
Naam.
Sasa ni kwenda kwa wakili. Mnachora ile inaitwa agreement kulingana vile mmeafikiana mtanunua kiasi gani. Ukishafanya agreement unapewa kama 90 days. 90 days kusema kwamba utapeana deposit kama ni 10%. Ndio at least ujue ukipeana 10% inakupatia nafasi ya kuchunguza ndani kwa undani hiyo shamba jinsi ilivyo. Na hapo ndipo unachukua surveyor, mnaenda mnaweka beacon peupe asubuhi ama jioni ama mchana kutwa, ndio kama kuna mtu ambaye haridhiki ama kuna neighbor anasema kwamba kuna mvurugano ya boundary ama kuna mtoto mmoja anasema kwamba hii shamba haiuzwi ama mama yake ama bibi yake anasema haiuzwi, hapo ndipo tajulia. Mkiwa sawa sawa, ikifika 90 days mnaenda katika board inaitwa ya transfer, unapatiwa makaratasi ya kusema kwamba tayari board ya shamba imekupatia nguvu ya kufanyia transfer. Ukipata transfer ndio unaenda kulipia ile inaitwa 2% stamp duty fee ya hiyo fee ya serikali. Unapata sasa imebadilishwa na imeingia katika jina lako. Asante sana.
Naam, shukrani sana. Naona muda wetu umetupa kisogo, lakini tutakupa hii nafasi uweze kuwa ukitupa kauli mbiu yako. Tutakuita tena pia hata kama ni mwezi ujao, tuendelee kuzungumzia baadhi ya masuala haya, manake watu wengi sana wameendelea kuzungumza nasi. Maswali ambayo yameulizwa na kina Kenneth, kina Wambua, kina Faith yameweza kuwa yakijibiwa hapa moja kwa moja. Tupe nambari yako ya simu ili pengine kuna yeyote angetaka pengine kuzungumza nawe moja kwa moja ili uweze kuwa akifahamu baadhi ya masuala haya. Karibu sana Steve.
Asante. Naona katika mitandao yetu kuna mtu anaitwa Susan Thuo, na huyo ni rafiki yetu kutoka katika pande ya Sigona, namsalimia, na Richard Mugo.
Naam.
Vile vile nasalimia Muhende na kampuni yake ya Hotstep Holding kule Kikuyu. Na watu wanafanya kazi, wananiangalia, nilikuwa nimewaambia atakuja pande hii.
Naam.
Na watu wote ambao wanajua katika upande wa Kikuyu, nilikwambia nilikuwa nawania kiti cha ubunge wakati mwingine, na bado niko na wafuasi wengi sana.
Naam.
Nawapatia salamu asubuhi ya leo, Kigathi Kionywe, kiongozi wenu. Namba zetu za simu ni 072 309 556. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Kuna simu ya ofisi ambao nambari yake ni 074 277 44 4.
Naam, Savia, turudie hiyo nambari tena kwa Kizungu kwa sababu najua Kiswahili kuna wale ambao pengine wanaweza kuwa wakighadhabisha tukitamatisha.
Nambari yangu ya simu ni 0723 309 556, 0723 309 556 ama 0742 777 444. Na ukitaka kutujua mahali tuko katika Facebook, utaandika kwenye mtandao yetu Facebook, Hotstep Holding Limited at Facebook.
Naam.
Like our page, na kuna mambo mengi tunaangazia pale, mambo ya kujua mambo ya process ya mashamba na mambo ya kugawa shamba iko pale katika mtandao wetu wa Hotstep. Ofisi yetu iko pale Kikuyu, Wamba House, first floor, S12, Kikuu ni ukitoka Nairobi ukila katika na barabara ya Limuru, tuko pale. Tuna ofisi yetu nyingine ambayo iko Kamangu, ambayo iko Dhaithi Arcade na first floor room 10B. Na vile vile niko na ofisi Limuru. Watu wa Limuru kama huyu mama wa Kimende anaweza kutukuta pale Limuru katika bus station ya magari
Naam.
Naam.
next to KTS supermarket. Nyumba inaitwa County Building House katika first floor. Ukiingia pale utapata alama kubwa ya Geomatics Surveyors na Hotstep Holdings Limited utapata pale.
Bila shaka. Naam, shukran sana. Huyo ni Surveyor Kigathi. Tumekuwa naye tukizungumzia baadhi ya masuala tofauti tofauti kuhusiana na swala nzima la kugawa mashamba na vile vile swala la hati miliki. Shukran sana. Mimi nafahamika kama Martin Mwaniki. Hadi hapo kesho majaliwa. Shukran sana kwa kuungana nasi kuanzia hapo thenashara hadi sasa hivi. Kwa heri.
Na mnafahamika kama Daisy Gordon, mpenzi mtazamaji, nambari za simu na anwani ndizo hizo. Hivyo basi ni jukumu lako kuchukua hatua kali ili uweze kupata na kumiliki shamba wewe pia. Kwa heri.